Tupo Maposeni kwa sababu Maposeni ni kitovu cha utawala wa Wangoni. Nkosi Muhalule alipita hapa na kuweka baraza la muda kabla ya kuhamia Mbinga Muhalule, na ndiko alikofia huko mwaka 1889. Nkosi Mputa akachukua nafasi, aliweka baraza lake Maposeni mpaka alipokamatwa na kwenda kunyongwa mwaka 1906. Nkosi Usangila alihamisha baraza kutoka Maposeni na kupeleka Ndilima hadi alipofariki mwaka 1941. Nkosi Korofindo alihamisha baraza kutoka Ndilima na alileta Maposeni. Nkosi Korofindo alifariki mwaka 1949 na kumwachia Nkosi Kisaveri. Nkosi Kisaveri alikuta Maposeni imeimarika, hivyo Nkosi Kisaveri hakuhamisha baraza, likabakia kuwa Maposeni kama tunavyoiona sasa. Nkosi Kisaveri alifariki mwaka 2001 na kumwachia mwanaye Nkosi ya Nkosi Emmanuel Kisaveri Zulu hadi tunaisoma taarifa hii, na hadi hii leo mnamwona amekaa hapa kama Nkosi ya Mankosi. Hii ndio taarifa ya mfumo wa Mankosi toka ulivyoanza.